Poa, niambie.
Safi.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, niambie shoga yangu.
Safi, kuna kitu nataka naongea na wewe. Hebu twende tukakae pale maana hapa naona jua kali.
Shoga yangu, sawa twende, hamna shida.
Sawa. Yaani nimekuombea uje hapo. Unajua kuna kitu kinanikera mimi.
Kitu gani tena?
Kuna mwanaume ananisumbua.
Mzima.
Sasa hata mkono dadangu kunipa vyote.
Kama shida ndo mkono huo hapo. Haya.
Vipi?
Safi tu.
Mambo mengine kama kawaida.
Safi. Kama kawa.
Dada nimekupenda. Mimi sio kama Mwarabu vile.
Jamani, nuksi gani hii? Nakuja kwenye maji ya shida tena akutana na nuksi tu.
Sasa mnafikiria tena? Mimi nimekupenda. Sina kama tunaigiza, tunafanya maisha yawe halisi. Mwanaume mwenyewe maskini hana kitu. Si bora mimi tajiri.
Sasa ndo nataka kuniingilia kwenye maisha yangu.
Maisha ya vipi?
Haya maisha yangu yanakuhusu nini?
Wewe unamwona mume alivyo?
Ana nini?
Si unamuona maisha yake?
Ah, maisha ya mume wangu ndo ninayoyataka.
Sikiza dada nikwambie. Sikiza dada nikwambie. Mimi nimekupenda sana dada.
Tumependana na mume wangu. Usiingilie maisha yangu. Kama kutongoza tongoza.
Basi nikutue hata ndoo.
Hata sitaki tu.
Nikutue ndoo dada yangu.
Nishajitwisha. Sitaki tu.
Umesikia? Nikutue hiyo ndoo basi.
Sitaki jamani.
Mimi nitakutoa ndoo dada.
Hii, we vipi?
Kwani sasa unafanya hivyo hata ndoto hutaki?
Nipishe basi mimi niondoke.
Uende wapi dadangu?
Niondoke tu nipishe.
Dada ndivyo ulivyo kumbe.
Ndio.
Nani?
Sisubiri huyo.
Hehe, makubwa.
Yaani nikwambie, ananikera. Unajua yaani simpendi. Yaani simpendi, acha tu yani.
Sasa unajua nini shoga yangu? Yaani huyo dawa yake ni ndogo sana.
Ehe, niambie. Ni nini tena?
Shoga yangu dawa yake ni kichambo, si unajua mimi tibili langu sio la kitoto.
Nakuelewa.
Kwanza anapatikana hapo huyo mtu.
Anapatikana nje ya visimani huko.
Sasa shoga yangu unajua nini? Sasa hivi ngoja nikampikie mama. Jioni tutaenda njia hiyo hiyo tutamfuata.
Yaani itakuwa umesaidia. Maana unajua simpendi, simpendi hatari yani.
Yaani shoga yangu usijali, hapa nimefika.
Yaani najua.
Unajua mimi sijawahi kufeli eh? Usijali sio ndugu wangu.
Nakuaminia sana. Usije ukaniangusha na kutegemea.
Sawa. Amna.
Sikuangushi ndugu wangu.
Ole wako.
Sawa.
Yaani nataka tukampe kichambo yule mpaka siku akiniona anione kama kituo cha polisi.
Yaani yule achambuke kabisa, yani hadi akome.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi subiri tu nikuache, kama unaenda kumpikia mama yako, mimi kampikia mama yangu, baadaye tukienda kisimani tu. Tuna
Basi sawa shoga yangu.
Sawa.
Ndo tuwai sasa.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu. Nipo huku.
Upo huku?
Nipo huku.
Vipi?
Safi.
Ehe. Mume wangu. Mbona mawazo leo? Sijakuzoea.
Niko sawa mke wangu.
Mume wangu nimechoka mwenzio.
Umechoka nini?
Toka kwenye maji huko na nikirudi tena nakuta mawazo kama hivi mume wangu, una nini?
Niko sawa, sinajua nimetoka asubuhi sana kwenda shamba. Narudi hapa na uchovu ule basi.
Pole mume wangu. Pole mume wangu.
Nimetokiangalia maisha yenyewe haya. Kila nikitafakari nakuwa sipati majibu yani.
Hamna mume wangu, yote ana Mungu tu, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Si ati mume wangu.
Yaani ya maisha haya.
Yaani mimi mwenyewe huwezi amini. Nimeenda kisimani huko, nilivyoenda kisimani vimaji nimekuta vidogo tu. Nikasema ngoja tu nichote hivi ili nije nimpikie mume wangu hata vijichai.
Na wewe hujapika chochote yani.
Bado sijapika, maji yalikuwepo hamna mume wangu. Ila ili mradi nimepata kidogo, ngoja tu niingie jikoni basi nikapike.
Basi sawa. Haina shida mimi.
Haya mume wangu. Usiwe na mawazo bwana kiasi hicho mume wangu.
Nipo hapa najua.
Wewe ndo wa kunifariji sasa.
Haina shida.
Ukiwa na mawazo kiasi hicho na mimi nitachoka.
Maisha hapo shamba yenyewe nimekuta mazao yako tafarani yani, jua kali kama nini.
Haya. Usiniambie jamani.
Yaani uko shamba babu kumekufa. Sielewi.
Haya basi mume wangu, ngoja niende jikoni nikapike.
Naye poa.
Mwanangu.
Bwana fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mimi nilikuwa nakuja huko.
Ah, tunakuja kazini au sio? Ah, leta habari mwanangu.
Fresh vipi mmemaliza?
Bwana kazi tumemaliza.
Au sio?
Yeah.
Mimi mzee kaniagizia bwana kwamba jamaa atakuwa shamaliza apelekee hela hao.
Ndio.
Sasa mkubwa wa kikosi nani hapo ili nimpe?
Bwana ndo mimi hapa.
Ah, baridi.
Yaani mimi ndo mkubwa wa kikosi.
Poa.
Nafikiri ni hii hapa iliyobaki.
Bwana, hii ndo haki yetu bwana.
Basi fresh mwanangu, mimi ngoja nipite hivi.
Bwana safi.
Poa.
Tuko pamoja bwana.
Hamna noma.
Poa poa.
Poa fresh mwanangu.
Fresh fresh.
Haina noma.
Oya hapo fresh.
Bwana dua. Sasa hapa ni nini? Nataka tukagawane basi pale.
Basi poa.
Na zote hivi.
Basi poa.
Poa poa.
Kweli wamependeza.
Afu huyo mjomba wangu huyo mtoto wa dada yangu huyo anafanya vizuri kweli kwenye mtihani.
Mjomba wako. Kama wewe mwenyewe ulikuwa na akili.
Ah, tena mimi wewe. Nachukua 100%.
Maisha mazuri mume wangu.
Ni kweli. Nafurahi sana kusikia hivyo. Unajua nini mke wangu?
Ndio.
Yaani kuna watu wengine yani maisha yanakuwa magumu, anashindwa hata yani ule hata yani hata kula tu ni nusu kilo pale mradi chakula.
Tangu kazi tushapiga kazi shaisha, umeelewa?
Ndio.
Hapa mcheni kugawana pesa yake kila mtu atembee.
Hapo fresh tugawane, kila mtu ajue time.
Poa, sikiliza mwanangu, haki yako hiyo hapo hiyo. Vipi tena unashangaa nini?
Wewe unanipa hii?
Nini sasa?
1000.
Hiyo ndo haki yako.
Oya we, hiyo hela ni nusu kwa nusu.
Sikiliza.
Vipi wewe unazidi?
Sikiliza, hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi tunapiga kazi afu unaongea na mademu zako kwenye simu afu atakatogane pasu kwa pasu mjomba, hakuna kitu kama hicho. Wewe chukua time basi mshamba.
Oya we.
Sikiliza wewe.
Hiyo hela ni nusu kwa nusu. Oya.
Sikiliza mwanangu.
Oya unazingua jomba. Mzee unazingua.
Mwanangu.
Oya mzee wewe ujue unazingua mwanangu.
Sikiliza, oya mwanangu unazingua. Tulia mwanangu.
Mwanangu ujue.
Unazingua mwanangu.
Oya vipi tena vipi wewe? Oya mwanangu wewe ujue. Oya unazingua ujue unaleta zisha mwanangu. Alafu oya.
Achana nao oya.
Oya kazingua yule, kazingua.
Tulia, tatizo nini?
Anazingua yule.
Kafanyaje?
Tumepiga kazi hata unaninipa 1000 mimi.
Achana nao. Kama kazi zipo ndugu yangu. Kwani maisha Achana nao, acha waende.
anazingua.
Twende tukapige kazi kule. Kwani shilingi ngapi anakudai wale?
Poa, tutakutana.
Shilingi ngapi unadai wale? Wewe unadai shilingi ngapi?
Mwanangu nadai nini mimi nimepiga kazi tena nadai.
Kazi ndio Shilingi ngapi? Kazi nini unadai shilingi ngapi?
Imebaki 1500.
1500 ndio mpigane.
Sasa
tukachukue.
Achana nao mjomba.
Mlango. Kuna mtu anagonga mlango eh?
Hebu msikilize, sijui ni nani anagonga.
Hodi.
Karibu, nakuja.
Sasa ndio umelala sasa hivi?
Hamna rehema. Si unajua tena ndoa yangu bado changa.
Halo, shoga umenichekesha kama.
Nimekuchekesha tena?
Haya, kwenye ndoa changa hapo hatari.
Ndio mwaya, unajua tena.
Ah, dadangu kuna kitu nataka kutuzungumze kidogo mimi na wewe shoga yangu.
Kitu gani tena Rehema? Niambie basi.
Wewe acha tu shoga.
Haya.
Haya, tunazungumza hapa sijui.
Tuongee tu, hamna shida.
Hamna shida shoga yangu, kama unavyojua mwenzio. Ndoa yangu ina miaka 10 sasa. Na mpaka sasa hivi sijui mafanikio yangu. Yaani sijui pa kwenda wala pa kuelekea shoga yangu. Ehe, nipe siri ya mafanikio shoga yangu.
Unajua Rehema, maisha mazuri hupangwa na Mungu na juhudi za kazi. Hivyo vumilia katika ndoa yako, huenda zamu yenu bado.
Unanipa matumaini tu dada yangu. Si kweli, lakini inabaki sasa nikubali, inabidi nikubali sasa.
Ndiyo.
Ila sasa shoga yangu.
Ndiyo.
Ndio nataka uniazime vijiunga hata kijirobo tu.
Kaka Mwega.
Ah, mambo vipi?
Aisee safi, mzima?
Ah, wa afya. Ah, nielekeze.
Aisee safi.
Sawa.
Bora nimekukuta ndugu yangu.
Haya,
unajua Unajua nimeingia kwenye janga la mapenzi, nasumbuliwa na mapenzi.
Ndio. Mapenzi?
Kaka.
Ah, we ninapokujua we nani anayekusumbua wakati we nakuaminia we ni mzee wa swaga?
Kuna binti namfukuzia muda mwingi sana. Ila ananikazia, ni mgumu kinoma noma. Nishauri nifanyeje rafiki yangu?
Yaani nakujua we ni mzee wa swaga, hadi leo hii umeshindwa kwa huyo binti. Huyo binti nani?
Ah! Si binti moja hivi kwa mzee Dinke pale wanamuita Shemsa.
Ah, yule Shemsa.
Binti ni mgumu kinoma noma.
Kwa maadili aliyolelewa Shemsa. Mimi kuna sehemu kwa sababu amelelewa kwa maadili mazuri sana. Sasa yule ili umpate, kuna sehemu nikupeleke kwa mtaalamu.
Unamaanisha kwa mganga?
Ili niende nikaona nini nikaponye watoto wangu. Tangu asubuhi watoto wangu hawajala chochote.
Usijali mami. Eti eh?
Nikipata tu nakurudishia.
Usijali mami. Hayo pia ni maisha kama maisha mengine. Kusaidiana upo. Karibu, karibu shoga yangu Rehema.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani mwenzio.
Asante. Mashallah. Maskini ya Mungu nitapata lini maisha kama haya?
Utapata shoga yangu. Karibu. Huyu ndo shemeji yako.
Shemeji.
Huyu shemeji yako.
Shikamoo.
Baba vipi?
Safi, vipi hali?
Safi, za nyumbani?
Nzuri tu.
Ah, karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibu kwenye kiti shemeji.
Asante sana, ila tu sikai mimi.
Ndio.
Ndio, kwa mganga bila kubadilisha akili yake kiukweli umpate, kwa sababu amelelewa kwenye maadili mazuri kabisa. Sasa ikiwezekana kesho inabidi nikupeleke hiyo sehemu.
Uhakika?
Yaani ni uhakika, mimi mwenyewe nishapita njia hiyo hiyo.
Kaka, nakujua we ni mzee wa swaga. Naona mabinti wanakuja wenyewe.
Sio hivi hivi tu, mimi mwenyewe nishapita hiyo njia, ndio maana nakwambiaje, kwa sababu wewe ni rafiki yangu muda mwingi, ndio maana nikakwambia kesho nikupeleke hiyo sehemu. Ila nakupeleka, lakini inabidi umuoe, kwa sababu yule mtaalamu hahitaji mtu umchezee.
Kaka, kutokana na uzuri, unajua mtoto ni mkali sana. Nimemkubali.
Sawa, na mimi mwenyewe namfahamu.
Naoa.
Sawa sawa. Basi haya, karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante, naona unashushia mwenyewe.
Shoga yangu.
Kawaida.
Haya, asante shemeji.
Haya, karibu.
Shoga yangu jamani. Nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya. Yaani mume wangu maisha haya.
Ndio.
Wewe acha tu. Mungu akupa kidogo, yani ushukuru tu.
Ni kweli Mwenyezi Mungu akikupa chochote kitu basi inabidi mshukuru tu kwamba kwa kila alichokupa.
Ndio.
Maisha ndivyo yalivyo. Sawa, sasa mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mimi naona muda mwingi niko nyumbani hapa. Naona muda sasa hivi ngoja ninyoshe nyoshe miguu ndugu yangu, sababu nimekaa sana nyumbani.
Mimi na mali yangu bwana, mimi nafaidi eh?
Hamna, sio hivyo, unajua. Hilo usijali ndugu yangu. Haya, ndio ngoja kidogo.
Okay, sawa.
Nyoshe miguu.
Haya.
Wewe tulia tulia hapo.
Hamna taabu. Jamani. Kweli hakuna kazi ndogo. Bora hata mume wangu alifanye mpango wa kufanya kazi.
Sawa. Kesho mapema. Mimi mwenyewe hapa kuna jukumu nalifuata hivi, lakini kesho mapema ni cheki nikupeleke, kwa sababu wewe ni ndugu yangu kabisa.
Yaani ningetamani hata sasa hivi, lakini kwa sababu umesema kesho.
Kesho lazima kwanza nimpigie simu nijue yupo ama hayupo.
Haina shida kaka.
Mapema tunawasiliana.
Mimi kabla hujaamka.
Sawa.
Nipo mlangoni kwako.
Haina tabu kaka. Wewe wa kwangu.
Kaka, uhakika?
Zuberi. Uhakika nakwambiaje?
Nashukuru.
Yaani hivyo. Yaani mambo ni mengi.
Lakini zingatia kaka, usije ukaingia kwenye shughuli nyingine ukanisahau. Nimekwama.
Haya, mapema basi kesho usisahau.
Sawa.
Mapema tu.
Nitakusaidia na mimi mambo mengine, si unajua?
Hivyo yani.
Bwana kaka, mimi ndo katika pilika pilika zangu huko nimekaa nimewaza kulingana na yale maisha. Sielewi ndugu yangu. Hebu niambie wewe umepita njia gani mpaka kufikia hapa? Naona mwenzangu muda mfupi tu mjengo haujakamilika, mjengo kindinga, mafremu kama vile nini, biashara zinaendelea. Hebu niambie siri nini ndugu yangu?
Sikiza mwambie kweli. Yaani siku zote maisha ni siri. Sawa?
Ndio.
Usione mtu anatembelea mikoko, ana mibaluni, mivieksi, sawa?
Ndio.
Ila siri maisha siri. Yako yaani kwenye moyo wako ndo unajua kama unapita njia gani ili upate pesa.
Sasa.
Sawa?
Sasa.
Labda kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, sawa?
Ndio.
Cha kukwambia yaani ni kukuibia siri kidogo. Mimi haya maisha unavyoona natembelea mikoko, sawa? Mimi ya kwa sababu ndumba, sawa?
Ndumba?
Ngadu.
Nimerudi tena babu.
Nakuona.
Nimemleta rafiki yangu ana tatizo kama lile la
Jana. Mbona nakuwa moga moga? Nini mkono? Jana unasumbuliwa na mapenzi? Yako imekwisha.
Nitashukuru mganga, naomba unisaidie.
Ngoja niangalie kwanza nyota yako na yule mwanamke. Je, zinaendana?
Nitashukuru.
Nyota yako mwanamke ana nyota 7, wewe una nyota 5. Sawa?
Sawa mkuu.
Du.
Baba.
Waganga.
Kumbe wajua. Ndio maana unaona sisi tuna magari, tuna majumba, sawa? Tuna mafremu kama hiyo kwa sababu huko Loliondo.
Kweli maisha si. Lakini wapo kweli hawa watu.
Kuwa na imani, amini kwamba hivyo vitu vipo. Sawa? Amini kinachokwambia.
Sasa kwa hiyo unanisaidiaje ndugu yangu? Maana kama unavyojua ndugu yangu mambo magumu, nishachoka kuuza maji. Miti katika yote, shamba wenyewe hakuna kitu. Kukavu hamna.
Cha kukusaidia mimi ni hivi. Kama unataka kwenda, kwanza nikuulize, una siri?
Siri tena kaka? Mwenye maisha magumu toka lini akakosa siri?
Naweza nikakupa mlolongo hapa kutoka hapa. Ni story kwa mke wako, nimeambiwa na bwana dokta na bwana Ebi kanambia hayo maswala hayo utakuwa tumeharibu.
Hivi vitu ndio maana sikutaka kukupeleka kwamba labda nikuite tukutane, labda nije na mke wangu hapa.
Sawa. Nisikize basi.
Ndio maana nimekuja mwenyewe.
Hataki mke wangu ajue wala mke wako ajue.
Lusimbo. Iya gula kwa mkosa ngete mchenge. Mwana ni mdodo alumizwa mapenzi. Sigamba nagamba nyota yomvyele. Neguha. Hapo tayari, ngoja nikupe dawa. Sawa?
Sawa.